Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani. Alkibr, wama adraka malkibr. Kibri, kipi basi kilichokujulisha kibri ni nini? Watu wengi leo ukiwaambia watueleze kibri ni nini na mtu mwenye kibri ni mtu gani, cha kwanza ambacho tunakimbilia ni watu wenye kuvaa vizuri, ni watu ambao wako smart. Kama kanzu ni nzuri mashallah, kama pasi imenyooka kweli kweli, kama kanzu na kofia amemechisha, kama kanzu na kilemba amemechisha, kama anavaa suruali kavaa suruali mkanda nje na viatu kapendeza. Hii ndio tafsiri ya kibri iliyopo katika jamii kubwa ya Kiislamu, kwamba mtu mwenye kibri ni mtu ambaye yuko smart, yuko nadhif, yuko anapendeza na kila siku anabadilisha mavazi mbalimbali. Lakini hebu msikilize leo mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyotuelezea kibri hasa ni nini, na je, kupendeza, kunukia, kuwa smart, je, hii ni moja katika aina za kibri? Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah anatuambia, siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama amewaambia masahaba zake, la yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi mithqalu habatin min kibr, hatoingia peponi mtu yoyote yule ambaye katika moyo wake kuna chembe ndogo sana ya kibr, sawa na mdudu mchungu. Mtume Muhammad anasema huyo hatoingia peponi. Akasimama sahaba mmoja huku akiwa yupo katika hali ya kuchanganyikiwa. Faqama rajulun faqal, akasimama mtu mmoja akasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, inna rajula minna, hakika sisi kuna watu miongoni mwetu sisi, yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana, hakika miongoni mwetu sisi wapo ambao wanapenda mavazi yao kuwa mazuri, mavazi nadhif, mavazi yapo smart, wa na'luhu hasana. Lakini pia wapo katika sisi wanapenda viatu vyao viwe vizuri, visafi muda wote. Ya Rasulallah, ina maana kuwa katika hali kama hii ndo kibri? Maana hata yawezekana baadhi ya masahaba na wao walidhani kwamba kibri anayekusudia mtume ni mavazi yako kuwa mazuri na viatu vyako kuwa vizuri. Kipi alichokisema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Akasema, inna Allaha jamilun, hakika ya Allah ni mzuri. Maana yake nini? Huo ni uzuri. Viatu kuwa vizuri ni uzuri, nguo kuwa safi na nzuri ni uzuri. Na Allah, hakika ya Allah ni mzuri, yuhibbul jamal, na siku zote anapenda uzuri. Maana yake kuwa smart, kuvaa vizuri, viatu vizuri, kuchana nywele, kujiweka katika hali ya uzuri, huo ni uzuri, na Allah ni mzuri na anapenda uzuri. Kisha akaja akasema kibri ni mambo mawili, akasema alkibru batarul haq, kibri ni mtu kurejesha haki na kukataa haki. Anaona ukweli ni huu, anaambiwa ukweli, hataki kuusikia, Hataki kuelewa, hataki kuupokea, ili hali hata nafsi yake inajua ya kuwa ukweli ni huu. Kwa hiyo moja ya sifa za kibri au mtu mwenye sifa za kibri ni mtu anayekataa haki na akakataa ukweli na akavirejesha, bimaana akairejesha haki na kuirejesha ukweli. Kisha akasema jambo la pili, wa ghamtu nnas, na kibri ni kudharau watu. Mtazamaji, kuvaa vizuri, kumechisha, viatu vinang'aa, vimepigwa polish, wala sio kibri. Piga utakavyopiga, huo ni Uislamu na huo ni uzuri, na Uislamu unasema hakika ya Allah ni mzuri na anapenda uzuri. Lakini kumbuka ya kuwa kibri ni mambo makuu mawili: kukataa haki na kukataa ukweli, kuirejesha haki na kuikataa haki, lakini pia kuwa dharau watu. Hadithi hii ameipokea Alimamu Muslim kwa nambari 91. Namwomba Allah mimi pamoja na wewe atuepushe na kibri. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.